Mbili inawezekana Juma Mgunda labda ni mashabiki wake, kwa sababu mchezaji wa 12 sisi tunavyofahamu ni mashabiki ndio mchezaji wa 12, lakini kiuhalisia mimi ni mtu wa mpira pamoja, mimi ni Simba, lakini ile chuma ukiangalia lile ni goli, umeelewa? Kwa sababu sheria za FIFA zinasema mpira wote kama utadundia ndani, umeelewa bwana, hilo linakuwa ni goli regardless hata kama utafanya nini, utatoka nje, kwa sababu lile goli halina tofauti na goli alilonyimwa Yanga na nani na Mamelodi Sundowns, haina tofauti. Sawa, design ni ile ile, lakini mwisho wa siku hawa ni marefari wetu, sawa, ni binadamu, sio maroboti. Wanatumia damu na vile vile wameumbwa nini kwa nyama. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa ni vitu vya kawaida tu, ni mapungufu, kwa sababu hatuna VAR. Kama ingekuwepo VAR, basi wale mabwana walivyolalamika ule mpira ingewezekana ikafanya nini? Ungeamuliwa, ungeangaliwa kwenye VAR, ingeamuliwa lile ni goli. Lakini kikubwa mimi nampongeza Ayubu Lakred na wachezaji wa Simba, wameonyesha ukubwa wao, kwa sababu ule mpira kitendo cha kutoka tu Ayubu Lakred kama angedua inawezekana angempa advantage refa kusema lile goli, lakini yeye ulivyotoka tu ule mpira kaukamata akauanzisha pembeni kwa Israeli Mwenda, ukatiwa kati kati, ukapelekwa wapi? Ukapelekwa moja kwa moja kwa nani? Kwa Sebarua. Sebarua akaenda akafanya nini? Akafunga. Wakati ule wachezaji wa Tabora wao walikuwa kutokana na udogo wao wakawa wamefanya nini? Wamerelax, umeelewa bwana? Wakijua kwamba lile ni nini, refari ataamua goli. Lakini mwisho wa siku Simba wakatumia advantage hiyo kupitia golikipa wao, wakaenda wakapata goli la pili. Kwa hiyo mimi lile sina shaka kabisa lile ni goli. Na kingine kuasisitiza Azam wanatakiwa engo, sawa, kamera wafunge kila engo, kwa sababu kama engo zingekuwa zimetimia ule mpira ungegandishwa, ungeonekana katika mstari, basi kusingekuwa na nini na utata. Na kilichojitokeza jana ni kile kile kilichotokeza South Africa kati ya mechi ya Yanga na nani na Mamelodi. Yaani ule mpira haukugandishwa, kwa sababu ukishagandishwa ndio unaonekana. Inawezekana ule mpira ukawa labda kidogo umetouch nini, umetouch line, kwa sababu sheria hata kama mpira ukiugawanya katika robo nne, robo moja ikiwa imegusa kwenye mstari, basi robo tatu iko ndani ya goli, lakini ile linakuwa nini? Sio goli kwa sheria. Ni kwa sababu sheria yao wanakuambia rule of the ball must be within, sawa, the touch line of the nini of the goal, ndio inakuwa nini, tunapata kitu kinachoitwa nini, goal. Lakini kwa sababu referee alikuwa yuko mbali na VAR hakuna, na linesman yule linesman namba moja yuko mbali, mwisho wa siku referee akasema lile sio goli.
GB 64, tumalize na hili labda. Kumekuwa na situation ambayo inayoendelea kwa hivi sasa kuhusiana na Simba, kocha ambaye aliyeondoka Benchika. Zipo tetesi zingine zinasemekana kwamba Florent Ibenge anaweza kawa ni miongoni mwa makocha ambao akawa kuja kuifundisha Simba. Je, hili kwako kama ikitokea Ibenge na Benchika, profaili zao tunafahamu Benchika alikuwa kidogo yupo juu kwa Ibenge, unaona kabisa Simba ataifikisha nchi ya ahadi?
Ibenge ni kocha mzuri. Ibenge ni kocha mzuri, yani tatizo ila sasa hivi kwa sasa kwa mimi Simba, ushauri wangu mimi nawaomba viongozi ifikie mahala sasa tuamini vya kwetu. Sawa, tumwamini Juma Mgunda kwa sababu Juma Mgunda alipewa timu mwaka jana, umeelewa bwana, akaenda nayo kucheza katika kutafuta kwenda kufuzu kwenye makundi, umeelewa, akaenda nayo Malawi akashinda 2-0, akaja hapa akashinda 2-0 na Bata Bullets. Akaenda Angola na Diagospo akashinda goli 3-1, akaja hapa akashinda 1-0. Kwa hiyo akawa timu imefuzu ikipata point 12, michezo yote minne timu imeshinda na goli 8, akawa ameruhusu goli moja tu ambayo ilikuwa ni bahati mbaya, Kennedy aliteleza akaushika ule mpira, ndio goli walilofungwa Simba. Kwa hiyo Juma Mgunda alipata point 12 katika mechi zake, goli 8 na akawa ameruhusu goli moja. Kwa hiyo ni kocha ambaye anatakiwa tu apewe uzoefu, aachiwe timu, ajiamini, kwa sababu mimi kuanzia pale kama Simba tungemwamini Juma Mgunda saizi tungekuwa na kocha mkubwa, kwa sababu tuangalie mifano. Mfano angalia Aliou Cisse. Aliou Cisse sikakabidhiwa Senegal ile pale, sasa hivi inafanya vizuri. Imeshachukua AFCON chini ya nini? Chini ya Aliou Cisse wa Senegal. Alafu vile vile tuje yule Mokwena, Laurent Mokwena. Laurent Mokwena alikuwa ni kocha msaidizi kama walivyokuwa kubwa tu. Sawa, Mleno yule kocha. Lakini mwisho wa siku ameenda amemshinda, amewafunga kwao kule 2-2, akaja akatoa naye sare South Africa, akaingia nusu finali. Nusu finali anaenda kukutana na National Ahly. Mokwena huyo anakutana na National Ahly. National Ahly anaingia South Africa, tena wana kocha mkubwa, ni kocha namba 1 barani Afrika, anafungwa 1-0 ndani ya nini? Ndani ya South Africa, Cape Town pale. Anatoka pale anakwenda Egypt, anaenda anafanya, anapaki basi, anatoa sare ya 0-0. Anaingia finali anakutana na Wydad Casablanca, anakutana tena na kocha mkubwa, kocha namba 2 barani Afrika. Lakini Mokwena na udogo wake anakwenda anamfunga 2-0 Sawa, Wydad Casablanca anakuja South Africa anamfunga 2-2, anakwenda ugenini anashinda 2-1. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani walivyomwamini legend wao, alikuwa mchezaji wao, akaja akaenda akapewa kozi ya ukocha, akawa kocha msaidizi na hatimaye sasa hivi ndio kocha namba moja ambaye anahudumu ndani ya kikosi cha nini cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo na sisi ifikie mahala sasa tumwamini Mgunda, kwa sababu historical background ya Simba inaonyesha kwamba makocha wote walioisababisha Simba kufika katika peak stage, haya peak stage ni makocha wazawa. Kocha wa kwanza mwaka 74, 1974 alikuwa mtu mmoja anaitwa Paulo Maxi, umeelewa bwana? Alikuwa anafundisha tumbaku, alikuwa mfanyakazi wa reli, lakini mwisho wa siku Simba walimchukua akaipeleka timu nusu fainali. Tunakuja tena Abdalla King Kibadeni 1993, naye vile vile aliifikisha Simba nini fainali katika kombe la shirikisho, mashindano hayo ya CAF. Alafu tunakuja tena Simba anakuja kumtoa Zamalek ya Misri 2000 na ngapi na tatu. Sawa, Zamalek ya moto inatoka kucheza fainali na Juventus katika klabu bingwa wa dunia, lakini mwisho wa siku anakutana na Simba ikiwa chini ya James Siang. Umeelewa bwana? Simba ni Mkenya huyu. Anaifikisha Simba, anaingiza kwenye makundi tena kwa ushindani mkubwa kwa kumtoa nini? Bingwa mtetezi. Kwa hiyo mimi kwa Mgunda na washauri viongozi wa Simba wampe muda, ila kikubwa wazingatie stahiki zake. Wampe mkataba unaostahili kama wanavyopewa nini walimu wa kigeni. Umeelewa bwana eh? Wampe mkataba kama ni miaka miwili, miaka miwili, kama mitatu ni mitatu. Wamtafutie wachezaji wanaofaa anaowahitaji, na vile vile wampe stahiki zake zote, kama mshahara at least 75% au 80% ya mishahara wanaolipwa walimu wa nje. Vile vile apewe nyumba yake nzuri, apewe gari yake nzuri. Mwisho wa siku akimpa ushirikiano, mimi naona kabisa na sisi mashabiki tukimpa ushirikiano, Mgunda anatufikisha nchi ya ahadi. Kwa sababu kwanza Mgunda ana sifa zifuatazo. Mgunda kwanza ni developer coach. Ni kocha ambaye anapenda sana kutumia wachezaji wadogo wadogo na kuwatumia na kuwatengeneza wakawa wakubwa. Kwa sababu through hilo mimi naongea na evidence. Mgunda amemtengeneza Mwamnyeto, Mgunda amemtengeneza Ibrahim Ame, Mgunda amemtengeneza nani Sopu, Mgunda ametengeneza wachezaji wengi tu. Hadi huyu nani tulomsajili tukampeleka EF mwaka jana, yule Mnigeria Victor Akpan, naye ametengenezwa na Mgunda, amemchukua yule Zanzibar, yule aliletwa Simba. Akaja kufanya majaribio, akafeli, akaenda Zanzibar, akacheza ligi ya Zanzibar, Mgunda akamchukua akiwa na Coast, akamtengeneza Victor Akpan, Simba tukavutiwa, tukaenda tukafanya nini? Tukamchukua. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kutengeneza wachezaji wengi. Ukija ukizungumzia kuna baadhi ya wachezaji, kuna Daniel Lyanga, umeelewa bwana, kuna Ayubu Lyanga, wote wametoka kwenye mikono ya nani? Ya Mgunda. Na wewe mwenyewe mfano umeuona, ameachiwa timu, kashacheza mechi tatu, ameshinda mechi mbili, amethuru mechi moja. Tena mechi yenyewe alothuru ni mechi ambayo ni uzembe tu wa nani wa center back wetu Kennedy Juma, ndo ameenda kugongana na kipa na akafunga yeye mwenyewe. Lakini mwisho wa siku Mgunda alikuwa anafanya nini? Ameshashinda mechi, na mechi zake Mgunda anajua kutengeneza forward line. Umeona sasa hivi Simba kila mechi goli ngoma mbili mbili tu tunashinda. Hakuna tabu la ufungaji na vile vile hata uzuiaji. Mgunda anaweza kutengeneza defense yake. Kwa sababu kwa mara ya kwanza nimemuona Enoki Inonga anakaa benchi, umeelewa bwana, alafu Kennedy anafanya anacheza tena anacheza kwa umahiri mkubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona tumwamini Mgunda tu kwa sasa.
GB64, baada ya jana kumalizika kwa mchezo, tulishuhudia katika mitandao ya kijamii posti walau mbili zilikuwa zikitembea sana. Miongoni mwa posti ya kwanza ni aliiposti msemaji wa klabu ya soka ya Azam FC Hashim Ibwe, akaandika kituo kinachofuata ni Benjamin William Mkapa. Lakini tukaenda kwa kina zaidi, tukaona posti nyingine ikiandikwa na Haji Sunday Manara, akaandika ya kwamba kituo kinachofuata ni katika jiji la Benjamin William Mkapa, akiwa na maana ya Lupaso, ni Simba dhidi ya Azam FC. Haji Manara kwenye komenti yake na posti yake aliandika ya kwamba sisi kama wadau wa mpira tutaungana na bidhaa zote za Bakhresa Group. Sisi kama bidhaa, mimi yani sisi kama wadau wa mpira wataungana na bidhaa za Azam Bakhresa Group. Hii ina maana gani? Hususan kabisa tukifahamu Haji Manara yuko upande wa Yanga, lakini ameandika tutaungana na bidhaa za Bakhresa Group.
Mimi siwezi kushangaa kwa sababu wale walikuwa na umoja wao. Azam, Yanga pamoja na nani? Na Singida Big Star kipindi kile walikuwa na umoja wao mpaka masoja wakaweka mikakati yao. Kwa hiyo na yule ni bosi wao. Yule ana mkataba wa miaka 10. Ana ndoa amefunga na Yanga miaka 10. Ndio kwanza huu ni msimu wa tatu.
Nani huyo?
Yaani Bakhresa, sawa, Azam wamefunga, Azam Media wamefunga ndoa na nani?
Ehe.
Na Yanga wana mkataba wa miaka 10 katika kufanya nini? Katika mkataba wa nini? Wa mauzui. Kwa hiyo yule ni ndugu yao. Kwa hiyo mimi sioni ajabu kwa Manara akiongea vitu kama hivyo. Lakini kikubwa wote I know wao wanapenda sana Simba inapopotea ndio furaha ya wanayanga, na watu wa Simba vile vile Yanga inapopotea ni furaha yao. Kwa hiyo ana baya, mwache azungumze anavyotaka, lakini mwisho wa siku atakuja kupata aibu. Azam lazima ataadhibiwa tu.
Eh?
Ataadhibiwa tu.
Kwa wachezaji gani hawa sasa? Wakati
Hawa wachezaji hao, kwani kikosi hichi tumecheza nao kwenye muungano kule.
eh?
Azam yuko full tena, sisi baadhi ya wachezaji hawapo. Umeelewa? Baadhi ya wachezaji hawapo, lakini mwisho wa siku Azam alifanya nini?
Mm.
Alipotea goli 1-0 katika nini? Katika mchezo wa nini? Mchezo wa fainali.
Mm.
Kwa hiyo mimi sina shaka juu ya hilo kwamba Azam anaenda kufungwa.
Mm.
Kikubwa ni kuambia tu mashabiki wa Simba, sawa, waichukulie nini first priority mechi, twende tukajitokeze kwa wingi, twende tukaisupport nini timu yetu, tusahau yaliyopita, tukae tuwe kitu kimoja, tutekeleze slogan yetu ya Simba nguvu moja. Hizi taratibu zingine kuhusu masuala ya utawala, utawala unatakiwa ujitathmini. Utawala ukishindwa kujitathmini basi ujiuzuru. Sheria zipo, katiba inazungumza, lakini kwanza tusiisuse timu yetu. Huwezi ukatoa chakula, hela ya chakula nyumbani wewe ukiwa kama babu umempa mkeo, alafu umekasirishwa kidogo eti unasusa kula, utaonekana sio baba nini, sio baba mzuri. Lakini mwisho wa siku Simba ni ya kwetu, sio ya mtu. Tukimsusia tunamsusia nani? Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport nini, tukaisupport timu yetu ili tuepukane na hichi kikombe cha kwenda kucheza shirikisho.
Huoni kama wanamposti Faisal wakwambia Faisal aenda kawape furaha na wao?
Faisali wanatamani kwamba Faisali kwa sababu kashaiadhibu Yanga basi aiadhibu na nani?
Mm. Mm.
Na Simba. Lakini Faisali hawezi kupata goli kwa sababu ukuta wa Simba ni ukuta imara. Kuna Israeli Mwenda kushoto, kuna Chabalala katikati hapa, baba mwenye nyumba Enoki Inonga amesharudi jana, ulimuona jana na leo hii Shemalo Nishondo unamuona yuko katika nini, katika haya peak, sawa, katika upambanaji, sawa, viungo katikati, yani kila timu yote iko nini, iko vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, Faisali shughuli ataipata tu, shughuli ataipata.
Eh? Na anataka kiatu unajua.
Hawezi kufunga, hawezi kufunga na Simba. Yeye kama kawafunga Yanga mpaka Diarra ile mashine Diarra alifanya, umeelewa bwana?
Eh?
Mashine ile ilikuwa nzito, lakini kwa Ayub Black Lady hatopata nafasi kama ile.
Mm.
Wewe mwenyewe jana umeshuhudia attempt ngapi? Sawa, za ile face to face.
Mm.
Ayubu anaenda one against one, anaenda anaanza kutoka, anafanya nini? Anaweza kufanya save, lakini mwisho wa siku Faisali ni kijana wetu, ni mwanetu, hawezi kuifunga Simba.
Sawa, kuna anayeuliza.